Hivi wewe ushawahi kuwaogopa wanajeshi?
Unasema?
Ushawahi kuwaogopa wanajeshi?
Ah, sijawahi kuogopa lakini sijawahi kuwavunjia heshima.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nilikuona wakati Soa anapata bao, kuna picha ambayo imetembea sana kwenye peji ya Simba, ulionekana kama unataka kushangilia na kuvuka mpaka upande wa pili. Ukufikiria kwamba pale uko kwenye uwanja wa jeshi?
Bwana, ile ni furaha. Unajua ukiwa na furaha sana unakuwa una lose control. Sasa mimi mwenyewe sijui nilifikaje pale.
Mtazamaji wa Beca Online TV, tumefunga safari na kumtafuta Mwarabu wa Simba, maana tumekuwa tunapishana kweli kweli baada ya kile ambacho alikifanya katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo wakati Simba wanapata bao la pili la Jonathan Sowah. Bwana, mambo ni aje?
Alhamdulillah, mambo poa kaka.
Naona umekuwa adimu kweli kweli.
Ratiba zimekuwa nyingi nyingi kidogo.
JKT pale tunapishana.
Kweli tulikuwepo pale JKT, mechi na JKT Tanzania. Alhamdulillah tutoka na ushindi wa 2-1.
Hivi wewe ushawahi kuwaogopa wanajeshi?
Unasema?
Ushawahi kuwaogopa wanajeshi?
Ah, sijawahi kuogopa lakini sijawahi kuwavunjia heshima.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nilikuona wakati Soa anapata bao, kuna picha ambayo imetembea sana kwenye peji ya Simba, ulionekana kama unataka kushangilia na kuvuka mpaka upande wa pili. Ukufikiria kwamba pale uko kwenye uwanja wa jeshi?
Bwana, ile ni furaha. Unajua ukiwa na furaha sana unakuwa una lose control. Sasa mimi mwenyewe sijui nilifikaje pale, lakini naambia yule mwanajeshi bila kunizuia ningeingia uwanjani nahisi. Kwa sababu jua tulikuwa tumetanguliwa. Baada ya dakika 5 3 tukachomoa goli, tukaja kupata goli afu dakika zilikuwa zimeenda, ilikuwa dakika 80 na kitu nafikiri, au ilikuwa kama 80 mwanzoni 81 82 kitu kama hicho. Unajua ukiwa uwanjani ni ngumu kujua dakika mpaka ufuatilie saa, kwa sababu kama Isamuhyo hamna dakika zinazoonyesha pale uwanjani, sijaona.
Ndio.
Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu tumepata ushindi wa goli 2-1. Tunaongoza ligi kwa pointi 9 na mechi 3 tumeruhusu goli 1, mechi 3 tumeshinda goli 8.
Ligi msimamo umeuangalia kwa hivi karibuni?
Ya, msimamo nimeangalia.
Umeuonaje?
Msimamo unapendeza.
Yanga akiwa kileleni.
Simba hajacheza.
Yanga yupo kileleni.
Ukiona kuna timu yoyote ile, ngoja nikwambie, ukiona kuna timu yoyote inaongoza ligi hapa Tanzania, ujue kamzidi Simba mechi.
Hicho kiburi sasa hivi mashabiki wa Simba, ukiwa Mwarabu wa Simba unakipata wapi? Maana kuna kipindi ilikuwa nadra sana kusikia maneno kama haya msimu uliopita kwamba mwana Simba kijimwamba fai, kuona kwamba ukiona mtu anaongoza ligi basi mnyama hajacheza.
Kwanza sisi hatujawahi kuaga wanyonge. Hatujawahi kuaga wanyonge. Siku zote, kwa sababu sisi ndio ni nchi. Na sisi ndio tunafunguaga milango ya timu zote. Simba ndio timu pekee ambayo alipeleka timu 4, yeye ndio alifanya mpaka timu 4 zikaenda CAF Champions League.
Hapo sasa wana Simba.
Na Simba ndio pekee ambaye ana rekodi kubwa hapa Afrika Mashariki. Nakupa hii, kama kuna toka ile kombe linaitwa CAF Champions League, kama kuna timu, sisemi Tanzania nitaonea, hapa Afrika Mashariki, kama kuna mtu yote alishawahi kuzidi rekodi yote ya Simba toka ile kombe linaitwa CAF Champions League, kuna 100,000 kwangu mimi hapa, nileteeni. Niletee huyo mtu, wewe nyumbani si unapajua?
Mimi na mimi nyumbani kwao mimi napajua.
Niletee huyo mtu nampa 100,000. Niletee mimi huyo mtu nampa 100,000 kama kuna kombe, kuna timu yoyote hapa Afrika Mashariki. Maana nikisema Tanzania, kuna mtu kafika robo finali moja tu hapa.
Utakuwa unaonea.
Maneno mengi mimi
Alofika robo finali moja nani hapo unasema maneno mengi?
usinigombanishe naye, lakini anajijua.
Hatukugombanishi bwana. Kwani majirani wanagombana?
Hatugombani lakini wanajijua. Mimi sipendi kuwazungumzia kile wanajijua. Wanajijua. Simba pekee ndio timu yenye rekodi kubwa CAF Champions League hapa Afrika Mashariki. Simba ndio timu pekee mpaka sasa imeruhusu goli 1 na imeshinda mechi zote tatu.
Imeruhusu goli moja na imeshinda mechi zote tatu.
Shinda mechi zote tatu.
Kama Yanga.
Kashinda mechi zote, kashinda wapi?
Yanga kashinda mechi tatu.
Mbeya City kule ilikuwaje?
Kashinda.
Sasa alirudi na mchele kule. Mimi mwenyewe nililetea mchele kilo 8.
Na mwenyewe kuletea mchele kwa nani?
Kwanza nani unamzungumzia? Nani unamzungumzia?
Bwana, tumeona leo hii katika mitandao mbalimbali ya kijamii naona watu wakipush sana kuhusiana na swala zima la Azizi Andambwile kwamba alipeleka shauri lake TFF kwamba anaidai klabu ya Dar es Salaam Young African. Nikaona msemaji wenu Ahmed Ally yeye akaandika tu Andambwe, Andambwe, mpaka anasema mpaka tuwashikilie bango.
Andambwe. Mimi kama ni kweli yeye Azizi amepeleka hivyo, ni ana haki, kwa sababu mpira ni kazi yake, mpira ndo maisha yake, na hawezi kucheza mpira bila pesa. Ni kama ile ni haki yake, kama ni kweli Hiyo timu imefanya hivyo, basi inastahili kumlipa haki zake za msingi, wakae chini. Mimi nafikiri hiyo timu inajifezesha.
Mwarabu eti hiyo timu unajifedhehesha timu gani? Mbona kama unaikwepa kwepa hivi?
Inajifezesha kwa sababu mpaka mchezaji wenu akitoka kwenda kula, bora tange kwa mmemuuza na kushtakiani yuko hapa kwenye hiyo klabu, alafu anawadai, mnajisikiaje? Kijana Mtanzania, kijana mpole, kijana katumikia, walimsifia mechi ya dabi. Sasa kwa nini wasimpe haki yake? Walimsifia sana, amefanya kitu kizuri. Na mimi binafsi nashukuru Mungu, kijana ana heshima na adabu, mpole, kijana wa Kitanzania. Mpeni bwana haki yake, hata kama anadai laki mpeni, ndo haki yake ya msingi.
Mtu chake kidogo kidogo chetu kikubwa chao.
Mtu chake bwana, cha mtu kitemee mate. Bwana. Jambo jingine bwana, Ahmed Ally bwana, tagi popote bwana hifadhi. Yule jamaa mwamba sana, alafu mimi nampenda sana, alafu mwenye ana roho mzuri sana. Yule jamaa Juma, si hatuna urafiki huko, lakini kuaga majirani, ila hatuna urafiki huko. Lakini juzi Jumamosi aliona anapita Barakuda pale, akaona asisikia anavoniita, akaita watu waniite boda boda. Juzi mechi JKT kabla ya mida saa 5. Wakaniita boda boda, nikaenda mpaka pale, kafungua kioo, tukapiga story, akanisema utakuwa kama nitakuwepo. Na popote anaponiona tunasalimiana, ni mtu muungwana, angalia anaishi na Lux vizuri, naishi naye vizuri, anaishi na washikaji vizuri, kina Abu, kina Abui, watu wazuri sana, ni ambao watu kila mtu unajua hivi ndio inavyotakiwa.
Kwani Ali Shabani Kamwe naye aishi vizuri na mashabiki zake?
Kwa kweli sijawahi kujua, ila mimi sijawahi kumfuatilia kwa sababu
Lakini umeona bora umwagie sifa semaji Ahmed Ally kwa vile the way anavyoishi, kwa sababu unatembea lakini mtu kwa kuona akamwambia bwana niitieni Mwarabu wa Simba.
ya yule mshikaji hata kuna nilimkuta anafanya interview, nikamfuata pale nikamwambia bwana wewe, yule mshikaji huyu ndo pekee anastahili kuitwa afisa habari. Na kama kungekuwa kuna tuzo, mimi naamini hata mashabiki wa timu pinzani wangempigia yeye. Kama unabisha liweke hili, nani anastahili kuwa afisa habari bora achukue tuzo zaidi ya Ahmed Ally?
Bwana, mimi nakuuliza pia hapo ukiwa unatazama ama kusikiliza muda na wakati kama huu, nani anafaa kuwa afisa habari bora? Mwarabu wa Simba yeye anakuambia Ahmed Ally anafaa kuwa afisa habari bora. Je, wewe unamuona nani anayefaa kuwa afisa habari bora? Kwa nini si Ally Kamwe? Kwa nini si Masau Bwire? Kwa nini ni Ahmed Ally?
Kwa sababu ujue hii afisa habari wa timu fulani imekuja juzi kati baada ya Ahmed Ally kuja. Simba ndo tulitoa hiyo kitu. Wote walikuwa wanaitwa wasemaji. Wasemaji yani wasemaji wanasema tu, wanasema lolote leo kaamka anasema. Lakini chochote tunachokiona Ahmed Ally kimesemwa ni kitu ambacho kimetoka ndani, yani kwenye mawazo yake na katika timu yetu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Ahmed Ally anafaa, yani anastahili kuchukua tuzo kwa sababu kwanza ngoja angalia Simba kuna wakati umepitia kipindi kigumu, lakini yeye alikuwa anatufariji na alikuwa anatupa nguvu kweli kweli, na tulikuwa tunatamba kweli kweli. Hatuna kombe misimu minne, lakini tulikuwa tunatamba kweli kweli kwa sababu tulikuwa tunacho kichwa. Na yule mwamba yuko huyu.
Mmoja.
Aishi siku moja nifanye naye kazi na mdomo wangu. Yaani nifanye naye kazi. Wale wako si watatu. Wale wanaolialia ovyo.
Wakwambia kuna kijiji pale.
Wanalialia ovyo wale wanaume wazima wanalialia mwenzao, mwanaume mwenzako anaoa wanalialia nini? Unalialia nini?
Sasa umemtaja Ahmed Ally, nikikupa nafasi ya kutaja maafisa habari watatu bora kwako, wa kwanza Ahmed Ally, wa pili
Wa kwanza Ahmed Ally. Wa pili Ahmed Ally. Wa tatu Ahmed Ally.
Kwa hapa bwana
So mimi nichague watatu. Wa kwanza Ahmed Ally, wa pili Ahmed Ally, wa tatu Ahmed Ally.
Hata ingekuwa 10 ungetaja wote akina Ahmed Ally.
Wa nne Ahmed Ally mpaka wa 10 Ahmed Ally.
Anakukosha.
Semaji anajua, fundi sana.
Haijalishi Simba inafanya vibaya.
Afu yani uache, anajua kazi yake anayoifanya. Na naamini Simba kwenye viongozi nani watu waliokuwa kwenye Simba, Ahmed Ally ndo mtu ambaye anafanya kazi tofauti na mshahara wake. Naamini kazidi huo mshahara wake, japo siujui, lakini kauzidi huo mshahara wake. Anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi kwenye klabu nje. Hivi ushawahi kuonaga, ushawahi kubakigi ile Simba imeshatoka pale uwanjani anavyobaki na wale watu? Unamuona kabisa huyu mwamba anahitaji kwenda kupumzika sasa hivi. Afu chingine ni mtu muungwana sana. Mtu muungwana sana. Mimi nakwambia kweli, sikiza. Hata hao uliowataja hao wote wanajua kama jamani muungwana. Unajua hata wewe mfano tukiwa wawili hapa, unajua kabisa bwana mimi simwezi.
Ndio.
Lakini sasa unaficha moyoni moyoni.
Hiyo kweli. Unakomaa.
Yule mtu muungwana sana. Juu sasa ndo msimu huu sasa tunachukua FA, tunachukua na ligi. Alafu inshallah Mungu akijalia kama sio semi final, finali mpaka kombe CAF Champions League. Hatutoki robo finali tena. Hata finali sasa hivi ni kama mtu unavyoingia nyumbani kwako, tunapo unajua sebleni chumbani wapi.
Kwa timu hii ya Maurice Abraham.
Sijui watamshikaje yule Ahmed Ally. Instagram hiyo picha uliyosema ni kweli Simba wameposti baada ya picha ya wameposti na baada nimetumiwa sana baada ya Soa na waliposti hadi Insta story, una scroll hivi inakuja pale, na ile ilikuwa ni shangwe Na ni kweli pale bila kunishika wale mimi ndugu yangu nilikuwa naingia uwanjani.
Mtafuta soa.
So sijui nilikuwa naenda kwa nani.
Bwana, tumeona kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinakwenda kucheza dhidi ya timu ya Kuwait. Mtazamo wako kwa Miguel Gamondi, Ahmed Ally kocha msaidizi, lakini kikosi kwa ujumla umekionaje kama mtu wa mpira? Unaona kuna future mbeleni tofauti na ilivyokuwa kwa Hemed Morocco?
Mimi namwamini sana Miguel Gamondi. Kocha mzuri sana, kocha ambaye hana mambo mengi, kocha ambaye ana msimamo, kocha ambaye humpangii cha kufanya, kocha ambaye pia anasikiliza ushauri wa watu. Siwezi kusema ni kitu gani nitakiona kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza naenda kuiona, lakini naamini nikiona mechi hii nitajua ni kitu gani kingine kinachoendelea, kwa sababu hata hiyo timu anakutana nayo pia sio dhaifu.
Kuwait ni daraja letu.
Sawa, sio dhaifu. Kwenye mpira wa miguu usimdharau mpinzani wako. Kwenye mpira wa miguu usimdharau mpinzani wako. Mpira wa miguu ndio mchezo katili kuliko michezo yote ambao unaangusha moyo wa watu na kufurahisha moyo wa watu. Kwa usimdharau mpinzani wako mpaka unapoona hii mechi nimewini. Na ndio maana hata Brazil atakapokuja kucheza na timu yoyote ile watashangilia pale atakapofika kuamini kama tumeshinda mpaka dakika 90.
Sawa. Mchezaji gani ambaye amekukosha ambaye utamani kumuona kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na hatimaye labda amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Alishawahi kuitwa, alishawahi kucheza, ni Morris Abraham. Alishawahi kucheza. Hapa kati tu alipitia mambo mambo kidogo, hiyo inatokea kwenye maisha ya football. Wengi wanapambana, wanatokea hivi, kuna injury, kuna kutomaelewano, kuna timu, kuna mambo mengi. Football haihitaji peke yake. Jamaa yule Morris fuatilie sana, ana nidhamu sana. Morris akikuona atasimama hata kama ameinuka. Unajua ile imetoka mchezaji ametoka uwanjani na kuja kuta tano, yeye atasimama, atakusalimia, kiongozi akija atasimama, na huwa anasalimia hivi na mikono miwili. Ni mtu muungwana, sio mtu mwenye kelele kelele, mchape asemi, yeye anacheza mpira, akimaliza akianza dua, akimaliza dua. Kwa hiyo nimefurahi kumuona karudi tena, namtakia kila la heri, namuomba adui mkubwa wa mpira ni injury. Namuomba sana Mungu amjalie afanye vizuri, aepukane na injury.